Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawzu al-azim. Lillahi mulku as-samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila zake leo tunakamilisha aya tano zilizobaki za suratu Al-Maida. Wa idh qala Allahu, kumbusha ewe Muhammad aliposema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe uliwaambia watu kule duniani, ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llahi, nifanyeni mimi na mama yangu ndio waungu wawili badala ya Allah. Ulikwenda kufundisha hivi? Ndo nilivyokutuma? Kama tulivyosema jana, wa idh qala Allahu, aliposema Allah, kama hili jambo lishasemwa, lakini ni katika matukio ya ushahidi katika uendeshwaji wa kesi siku ya Kiyama. Allah atamuuliza Isa, kama tulivyonukuu jana aya, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin, kwenye aya ya Suratul A'raf. Tutawahoji tuliowapelekea mitume na tutawahoji mitume wenyewe, kwa sababu ukiendesha kesi lazima ujikinaishe kwa pande zote mbili, za mlalamikiwa na mlalamikaji.
Allah anajua kila kitu, lakini hii ni siku ya kutolewa maamuzi. Asije akatolewa maamuzi akawaacha wengine wanashaka kwamba fulani kadhulumiwa au fulani kapendelewa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko wazi, na patakapohitajika ushahidi utaletwa ushahidi hadharani. Na hii ni katika jumla ya kuleta ushahidi. Watu hapa duniani hawachoki, mwana wa Mungu we, mwana wa Mungu, au Mungu mkuu, Mungu mkuu. Nani? Yesu na Mwokozi wetu. Kwisha hila za kuwafahamisha, hoja, dalili, bado wanang'ang'ania tu misimamo yao mpaka wanakufa nayo. Sasa siku ya kwenda kutolewa maamuzi, patatakiwa baada ya kutolewa maamuzi pasiwe na wakulalamika kwamba fulani hakutendewa haki, fulani kadhulumiwa, au fulani kapendelewa. Hakuna hicho kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, nimekutuma kwa watu na watu waliokuwa wanasema wamekuamini, wamekukubali, wanakupenda, wamekusifia wewe ndo Mungu, wamekuabudu wewe, wakamwabudu na mvyeleo. Sasa hivi ndo ulivyowafundisha? Ndo hikma ya swali. Hawa watu waliokuwa na itikadi hii ya kukuabudu wewe, kumwabudu mama yako, mafunzo haya wameyapata kwako wewe, ndo uliwaambia hivi? Allah anauliza swali, jawabu yake inajulikana kwamba hajafanya hivyo, lakini ni kuwabeza, kuwafedhehesha watu waliokwenda kwa Allah wakiwa na misimamo hiyo. Kama wataulizwa na wao, haya, hili mlilipata wapi, kakwambie ni nani? Na wao watakuwa wana jawabu yao, maana wote wataulizwa, umeishi duniani unafanya hivi, ulikipata wapi hichi? Umeishi duniani una amali hii, kakufunza nani amali hii? Kwa hiyo wote wanaulizwa, waliopelekewa mitume wataulizwa, ndo sisi, na mitume wenyewe wataulizwa waliotufikishia ujumbe. Sasa wewe fanya chako ulichorisi kwa baba yako au cha mila ya kijiji chako au kabila yako, ushikilie useme hii ndo dini, maana wazazi wangu hawakuwa wapumbavu, walikuwa na elimu zao na akili zao. Huko utaenda kuulizwa ulikipata wapi? Ah, ndo nilivyomuona baba yangu. Umenifahamisha? Umefahamu? Utakwenda kuulizwa na utatoa maelezo ili ulipwe. Mlipaji wa siku hiyo analipa vile ambavyo amefanyiwa yeye kwa maelekezo yake, nataka hivi, na we ukafanya alivyotaka, anakulipa. Ukienda na mambo yako ya kando kando hayaeleweki, utamtafuta aliyekutuma akulipe. Hiyo ni siku ya uadilifu, dhalika al-yawmul haqq, hiyo ni siku ya haki. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka ajitume kutafuta njia sahihi ya kumfikisha salama kwa Mola wake. Kwa hiyo hata hao mitume wanaulizwa, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, aliposema Allah, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, hivi ni wewe ndo uliokwenda kuwaambia watu nimekuja kwenu mimi na mama yangu ndio waungu badala ya Allah, niabudieni mimi, ibada zenu nitazipeleka huko. Ulikwenda kufundisha hivi? Msingi wa swali, hadha atfu qissata ala qissati, huu ni muunganiko wa kisa juu ya kisa. Idh qala alhawariyun, kisa cha kwanza kile waliposema wanafunzi watiifu wa Isa au watu walioishi wakati huo wa Isa, Waliposema, kisa cha kwanza hicho. Alafu Allah anaunganisha na kisa chengine, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Allah aliposema ewe Isa mwana wa Maryam. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, hadha alqawlu yakunu min Allah yawm alqiyama. Ingawaje imekuja idh qala, aliposema, lakini kitu kinachokuja kwa kitenzi kilichopita kinamaanisha ni uhakika, itasemwa hivyo. Kwa hiyo kauli hii ataisema Allah siku ya Kiyama, ala ruusil khalaiqi, mbele ya mkusanyiko wa watu wote. Hiyo siku ambayo tumekusanywa kwenye uwanja mmoja, kwenye audience, watu wote wanasikia. Liya'lama alkufaru, ili makafiri wajue, annahum kanu ala batilin, misimamo yao waliong'ang'ania, walioishi nayo hapa duniani ilikuwa sio misimamo sahihi, walikuwa wanang'ang'ania batil, wanaadhiriwa mbele za watu wote, kwamba duniani kulikuwa kuna watu wana itikadi hii, wanafanya matendo haya, wakasingizia ndivyo walivyofundishwa na mpenzi wao, mtume wao wanaompenda Yesu. Sasa Yesu anaulizwa, majibu atakayotoa mbele ya kadamnasi ya watu, wale waliokuwa na misimamo isiyo sahihi wanaathirika. Leo kumbe tulikuwa tumekosea hapa, tumechemsha, lakini hamna namna ya kujirekebisha tena, ndio washakosea. Panatakiwa kutolewa maamuzi, na yatakapotoka maamuzi yasijakaonekana maamuzi sio sawa, labda kama wameonewa, hawajaonewa, au wamedhulumiwa, picha itakayojengeka hawajadhulumiwa, waelezee wamepata wapi mafunzo hayo. Wal maana, na maana yake, udhkur linnasi, ewe Muhammad. Aya hizi kateremshiwa Mtume Muhammad, wasomee watu, wakumbushe watu, yauma yukhatibu Allahu abdahu wa rasulahu Isa, siku ambayo Allah ataongea na mtumwa wake na mtume wake Isa. Tulisoma huko nyuma kama mnakumbukumbu vizuri, ulitoka ujumbe wa Wakristo na jirani ukaenda Madina kwa mtume, wakaenda kumsuta, we kwa nini unatukashifia kiongozi wetu? Nimemkashifu kwa lipi? Unamdhalilisha, unamdharau, unamwita mtumwa. Kwa hiyo Isa kuitwa Abdullahi, wao wanaona hilo ni tatizo, kadhalilishwa. Aitweje? Aitwe Mungu. Na hiyo pia ni kumdhalilisha, maana sio Mungu. Mtume akawauliza, haya mnamdhalilisha kivipi? Kwani mnasema nini kuhusu Isa? Wewe unamwita Abdullahi. Akamwambia hilo wala sio udhalilifu, maana hata yeye mwenyewe anapenda kuitwa hivyo, Abdullahi wa rasuluhu, huyu ni mja wa Allah na mtume wake tu, hakuna zaidi ya hivyo. Lan yastankifa almasihu ibnu Maryam an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Isa mwenyewe haoni kinyaa kuitwa yeye ni mtumwa wa Allah, hata hao malaika watukufu wakubwa wakubwa. Hii ndo kauli inayolaiki kwao, ni watumwa wa Allah. Hawa kina Jibrili na nani wenye dhamana kubwa kubwa, hawachukii wala hawaoni tabu kuitwa ni watumwa wa Allah, kwa sababu ndiyo hadhi yao, hakuna zaidi ya hapo. Sasa siku ya Kiyama Allah atatoa maswali haya, amuulize huyo muhusika mwenyewe Isa mwana wa Maryam, fil akhira, kwenye maisha ya akhira. Udhkur linnasi, wasomeshe wakumbushe watu ewe Muhammad, yauma yukhatibu Allahu abdahu wa rasulahu Isa, siku ambayo Allah atamsemeza mtumwa wake na mtume wake Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam, fil akhira. Haya yatajiri huko akhira, siku ya hisabu na malipo. Taubikhan lilkafarati, Kwa kuwafedhehesha, kuwabeza makafiri waliokuwa na misimamo yao ya ajabu ajabu na kauli zisizopendeza. Watakbita lahum, na atakuwa ni mwenye kuwakata mdomo, anawakatisha tamaa. Qailan, Allah atasema kumwambia mtume wake Isa, ya Isa, ewe Isa, ebu nijibu maswali yangu haya. A anta, hivi ni weye, weye kama weye, daauta nasa ila ibadatika, uliwalingania watu wakuabudie wewe. Nilipokupa kazi yangu, nilipokutuma kwa watu, ulikwenda kuwalingania watu wakuabudie wewe. Wali'tiqadu biuluhiyatika, umewafundisha itikadi ya kuwa wewe una sehemu katika uungu, kwa hiyo wewe ni Mungu. Wa uluhiyati ummika, ukawaambia hisa za uungu ziko katika ziko mtambuka, na mama yako pia ana hisa katika uungu. Mafunzo haya walioyashikilia walio wengi katika watu uliyatoa wewe, wewe ndo ulowaambia hivi. Mama yake Isa sio mtume, hajatoa mkutano wote wa watu akahutubia akasema, lakini wenyewe tu wamemtukuza wakamwita mama wa Mungu. Nani kawaambia? Kwa sababu hiyo ndo siku ya mahakama, masuala yataulizwa. Mafunzo haya walioyang'ang'ania watu wengi duniani, Isa uliwasomesha wewe, uliwaambia wewe, wakufanya wewe Mungu, mama yako Mungu, kuna na Mungu Baba, kuna na Mungu nani. Haya uliyafundisha wewe. Sio kwamba Allah hajui, anajua, lakini ndo mahakama zinaendeshwa kesi, patatakiwa patolewe maamuzi. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi kwenye aya hii kasema, innama sa'alahu an dhalika tawbihan liman idda'a dhalika alayhi. Allah analiuliza suala hili hadharani kwa ajili ya kuwafedhehesha wale waliodai uungu wa Isa, waliodai Isa ni Mungu au mtoto wa Mungu. Siku hiyo ndo wapo mbele ya Allah mwenyewe. Kwa hiyo itatakiwa ithibitishwe mawazo haya, itikadi hii, imani hii imetoka wapi? Nani kawaambia hawa? Ni Isa kama wanavyodai? Na Isa mwenyewe ndo yupo, ndo anaulizwa, yeye ndo shahidi kwa umati wake, na umati wake ndo umehusika na hiyo kesi, anaulizwa. Liyakuna inkaruhu baada suali ablaghu fi takdhibi, kinachotafutwa atakapokataa, sikufundisha mimi, mie sihusiki na sijui chanzo cha itikadi hiyo kimeanza anzaje. Hii itakuwa ni uwazi kabisa uliokuwa hauna shaka kwamba itikadi hii aliyesingiziwa hahusiki. Sasa atafutwe aliyehusika ni nani. Wa ashaddu fi tawbihi wa taqri'i, na kwa mtindo huu wa kuulizwa muhusika swali na akajibu, litakuwa ni bezo la hali ya juu la kubezwa watu wenye misimamo hiyo, na hawana jinsi ya kukataa kesi. Kesi itakuwa imewathibitikia, kosa ni lao. Wapi wamepata watapajua wenyewe. Asi ndo tulivyofundishwa kanisani sisi, baba ndo alivyokuwa anatuambia hivi, viongozi wao wao wenyewe. Na huyo atakayeambiwa katuambia fulani, naye ataulizwa, haya, wewe uliwaambia hivyo wenzio ulipata wapi? Ataelezea. Qala, aliyeulizwa ni Isa, a anta qulta linnasi, wewe uliwaambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili, min duni llahi, badala ya Allah. Wewe ndo uliwaambia hivi? Qala subhanak, Isa atasema umetakasika ya Allah. Kabla hajasema chochote, Anamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kama unauliza suala hilo kuwa hujui ya Allah, unajua fika uhalisia wa jambo lenyewe. Subhanak, umetakasika ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqin, hainipasii mimi kabisa kusema kisichokuwa sawa, kusema jambo ambalo si haki. Sikupaswa kufanya hivyo na sijafanya hivyo. Qala, atasema Isa, subhanak, umetakasika Mola wangu. Ma yakunu li, hainipasii mimi, an aqula, kusema, ma laisa li bihaqin, maneno ambayo si haki yangu kusema, sistahiki kusema, sikusema hivyo. Yani maana yake unazihuka, ninakutakasa Mola wangu, amma la yaliqu bika, na lolote ambalo halifanani kusifiwa nalo wewe. Wewe uko msafi, unajua kila kitu, una uwezo juu ya kila jambo, wala huwa na mashaka kwamba unauliza suala kwenye kitu usichokijua mpaka ujulishwe ndo ujue. Hayo yote uhusiani nayo, umetakasika Mola wangu. Ya Rab, ewe Mola. Fama yambaghi li an aqula qawlan la yahiqu li an aqulahu, hainipasii mimi kusema neno lolote ambalo sikustahiki kulisema. Hainipasii mimi kusema neno lolote ambalo halinistahiki mimi kusema. In kuntu qultuhu, kwa sababu kama nimesema chochote kibaya katika hayo yaliyojiri, kama nimesema, faqad alimtahu, wewe hupotelewi na kitu, utakuwa unajua nimesema lini, wapi na sababu, chanzo kilikuwaje. Kama nimesema hivyo, wewe Mola wangu unajua. In kuntu qultuhu, kama mimi nimesema maneno hayo kuwaambia watu, faqad alimtahu, wewe utakuwa hujakosea, hujapotelewa na kumbukumbu, unajua kama nimesema. In kana dhalika sadara minni, ikiwa itikadi hizo maneno hayo yanatokana na mimi, fa innaka la yakhfa alayka shay'un, wewe hupotelewi na jambo, hakuna linalojificha kwako ukawa hulijui. Wa anta alalimu, na wewe ni mwenye kujua, bi anni lam aqulhu, kwamba mimi maneno hayo sijayasema, sijapatapo kusema maneno ya ajabu ajabu kama hayo. Wa hadha i'tidharun wa bara'atun min dhalika alqawl, hii ndo utetezi wake Nabii Isa, na anajitakasa, anajiweka mbali na maneno hayo, anasema hayamuhusu, hayaelewi, si yake. Wa mubalaghatun fil adab, alafu kaongea kwa upeo wa hali ya juu wa adabu mbele ya Mola wake. Wa idharun adhalla wal maskana fi khadarati dhil jalali, ameongea kwa lugha ya heshima na adabu. Wadhullati, na kaongea lugha ya kujidhalilisha kwamba yeye yuko mdogo. Walmaskana, kajifanya yeye ni mnyonge mbele ya Mola wake, na ndivyo ilivyo. Fi hadarati dhil jalali, mbele ya hadhara iliyosimamiwa na Allah mtukufu. Hadhara hiyo sio ya kitoto. Mahakama hizi tu za duniani na mtu anaingia na adabu yake. Sasa mahakama hiyo ya Mola aliyeumba ulimwengu na viumbe wote wa mwanzo na wa mwisho wamekusanyika hapo pamoja, unafikiri kuna mtu ataenda kufanya upuuzi hapo? Anaongea kwa adabu yote, lugha ya kujidhalilisha na kumtakasa Mola wake, kanyoosha maelezo. Alafu anasema Nabii Isa, taalamu ma fi nafsi, Mola wangu unajua yaliyomo katika nafsi yangu. Yani mimi ni kiumbe wako, unanijua juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani. Kama chochote kimetokana na mimi unafahamu tu. Taalamu ma fi nafsi Mola wangu unayajua yaliyomo katika nafsi yangu, wala a'lamu ma fi nafsiki, lakini mimi sikuelewi wewe yaliyoko kwako, unayoyafikiri, unayoyajua. Yangu unayajua, lakini siwezi kuyajua yako. Innaka anta allamul ghuyub, Allah wewe unajua mambo yaliyofichikana yote ya mwanzo mpaka mwisho, siri za viumbe wako unajua wewe mwenyewe. Taalamu haqiqata dhati, wewe Allah unajua uhakika wa dhati yangu mimi, unanijua. Wa man tawata alaihi, na yale ambayo yamejiri ndani ya hiyo dhati yangu mimi mwenyewe na nilicho nacho, siri yangu, dhahiri yangu, wewe Mola wangu unaijua. Wala a'lamu haqiqata dhalik, lakini mimi sijui uhakika wa dhati yako, mimi sikujui uhakika wa dhati yako kama ambavyo wewe muumba unavyojua uhakika wa dhati yangu kiumbe wako. Wa mahtawat alaihi, na sijui ambayo yako chini ya kivuli cha dhati yako. Min sifati alkamali, katika sifa za ukamilifu ulizonazo. Innaka antal alimu bil khafaya, wewe Allah unayajua mambo madogo madogo yaliyofichikana, mambo ya siri. Wanawaya, na wewe Allah unajua nia za viumbe wako, kila walipofanya hapa walifanya hivi, wamekusudia nini. Wa ilmuka muhitu bima kana wa ma yakunu, elimu yako Mola wetu imezunguka kila kitu kilichopo na ambacho kitakuwepo baadaye. Kiumbe hajui, hana uwezo huo, baadaye litatokea nini. We unajua kila kitu. Ma qultu lahum, mimi sikuwaambia chochote waja wako ulionituma niwafikishie ujumbe. Ma qultu lahum, sikuwaambia jambo, illa ma amartani bihi, ila lile uliloniamrisha. Ukinituma waambie hivi na waambia vivyo hivyo, waamrishe hivi na waamrisha kwa amri yako, sijaongeza la kwangu. Ma qultu lahum, sijawaambia jengine lolote jipya, illa ma amartani bihi, isipokuwa lile ambalo umeniamrisha niwaambie ndilo liwaambia. Ma amartuhum illa bima amartani bihi, sijawaamrisha ila lile ambalo umeniamrisha niwaamrishe. Qala Razi, hapa mwanawachuoni Fakhru Razi kasema, wad'u alqawli mawdu'i al-amr, kuweka neno mahala pa amri, nuzulan ala mujibi al-adab, inapelekea uwajibikaji wa adabu. Lialla yaj'ala nafsahu wa rabbahu amiraini ma'an, ili asije akaijalia nafsi yake na Mola wake vina usawa katika kusimamia na kuamrisha mambo. Yeye kajifanya hana uwezo wowote, na ndivyo ilivyo, hana uwezo wowote, hawezi kufanana na muumba wake. Sasa kwa nini viumbe wamfananishe kiumbe na muumba wake? Waseme kiumbe anahisa kwenye uungu. Kwa hiyo lugha anazozitumia huyo mtu anayejitetea, ile kusema yake inaonyesha yeye na Mungu hawawezi kuwa sawa, ndio anajitetea hapo siku hiyo ya Kiyama. Hiyo kesi nzito, sio mchezo. Unaulizwa, wewe uliwaambia watu wakuabudie wewe badala ya mimi? Kwa hiyo lugha anayotumia kanyoosha maelezo, iko wazi, yeye yuko chini, Mola wake yuko juu. Hajasema jambo zaidi ya lile aliloambiwa aseme, hajaamrisha jambo zaidi ya lile aliloambiwa aamrishe watu wake. Jambo lenyewe alilotumwa, ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, nimewaambia waja wako, enyi watu wacheni kushirikisha, mumuabudie Allah ambaye ndo Mola wangu na Mola wenu. Ani'budu llaha, nilichowaambia ni hiki, enyi watu muabudieni Allah rabbi wa rabbakum, ambaye huyo Allah ndo Mola wangu mimi na Mola wenu, Bwana wangu na Bwana wenu. Ndo nilivyowaambia, nimewakataza yale ambayo hukutaka ya ushirikina, nikawaelekeza kukutambua peke yako na kukuabudu peke yako. Hicho ndo nilichokuwa ninakisimamia. Yani qultu lahum, niliwaambia waja wako, ubudullaha khaliqi wa khaliqakum, muabudieni Allah, acheni kuabudia vitu vya ajabu ajabu, muabudieni Allah ambaye ndiye muumba wangu na muumba wenu. Sisi ni viumbe tunastahiki kumwabudu muumba wetu. Fa ana abdun mislukum, na mimi ni mtumwa, ni mja kama nyinyi. Kwa hiyo sisi viumbe tunatakiwa tumwabudu muumba wetu. Ndo ujumbe niliokwenda nao na ndio niliousimamia all life long, muda wote nilioishi. Wa kuntu alaihim shahidan, na mimi nilikuwa shahidi juu ya ninachokisema, nilisimamia hilo. Madumtu fihim, kwa muda wote ambao nilikuwa hai niko nao duniani, nililisimamia hilo kwa muda wote ambao mimi nilikuwa hai niko nao duniani. Ndio hiyo madumtu fihim, muda wote ambao nimedumu ni hai pamoja nao duniani, nilikuwa ninalisimamia hilo, kuwatambulisha viumbe wamfahamu muumba wao, wamwabudie peke yake, wasimshirikishe. Hilo ndo nililolisimamia. Kuntu shahidan ala a'malihim, mimi nilikuwa ni shahidi juu ya matendo yao. Wanaokosea nawaelekeza hivyo sivyo, kilicho sawa ni hiki. Hicho ndo nilichosimamia. Kuntu shahidan ala a'malihim, nilikuwa ni shahidi kwenye matendo yao. Hina kuntu baina adhhurihim, nilipokuwa hai niko nao mbele yao duniani. Nilichokisimamia mimi ni hicho. Haya mengine yamekuja, mimi sina habari nayo, sijui yameanza anzaje. Falamma tawaffaitani, uliponifisha Mola wangu, uliponiondoa duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo ulokuwa unawaangalia viumbe wako, unafuatilia mambo yao, unajua kilichojiri baada ya kuondoka mimi. Baada ya kuondoka mimi sielewi kilichokuzuka. Haya mambo mengine yamekuja, Isa hayupo. Waliompenda baada ya muda mrefu ndo wamekuja na mambo haya ya ajabu. Hayupo, hayakuanza wakati mwenyewe yuhai. Anakwenda kukataa siku hiyo, anasema mambo haya mimi siyaelewi. Nilipokuwa ni hai nilikuwa shahidi juu ya wanayoyafanya, na nilikuwa ninafahamu ninachokisimamia, ninachokisema, ninachokiamrisha. Falamma tawaffaitani, lakini Mola wangu uliponifisha, nilipoondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo ulikuwa muangalizi wao, unawachunga mwenyewe waja wako, unafuatilia vitendo vyao, wewe ndo utakuwa unajua mambo haya yameanza anzaje, siyafahamu mimi. Falamma qabadtani ilaika, uliponiondoa ukanileta kwako, birrafi ila samai, kunirufaisha mbinguni, kunta ya Allahu alhafidhu liamalihim, wewe Allah ndiye uliokuwa unafuatilia na kuhifadhi matendo yao. Baada ya mie kuondoka, sielewi tena kilichojiri huko duniani, sikuwepo, sifahamu. Washahidu ala af'alihim, na wewe mwenyewe ndo ulikuwa shahidi juu ya walichokifanya, ulikuwa unanakili mambo yao na ni shahidi juu ya matendo yao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe Allah ni shahidi juu ya kila kitu, mwanzo mpaka mwisho, unajua kila kitu. Yani wa anta almuttali'u ala kulli shay, wewe Allah unaona kila kitu kinachojiri duniani. La yakhfa alayka shay'un, hakuna chochote kinachojificha kwako ukawa hukukiona, hukielewi, kimejificha. Allah unajua kila kitu. Huo ndo utetezi wa Nabii Isa siku ya Kiyama. Halafu watamalizia maneno yake Nabii Isa kusema, in tuadhibhum, ukiamua kuwaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni viumbe wako mwenyewe, hakuna atakayekushtaki wala kukulaumu.
Kama kwa kosa walilolifanya utaamua kuwaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako mwenyewe. Wa in taghfir lahum, na ukiamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe Allah ndo muamuzi wa kila kitu, una nguvu ya kufanya utakalo bila ya kukwazwa, lakini unafanya mambo yako kwa hikma. Kazungumza hapo lugha, hakujitia lawamani kwa yoyote. Hata hao ambao wamemsingizia maneno hawawezi kumlaumu, kwa sababu kamwachia Allah maamuzi yake. Akitaka anaweza akawaadhibu, akitaka anaweza akawasamehe. Hamfundishi kazi Allah. Kaambia hawa walofanya hayo ni waja wako mwenyewe, unawajua. Nilipoondoka ulikuwa unafahamu wanachokifanya. In tuadhibuhum, kama utaamua kuwaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako mwenyewe. Wa in taghfir lahum, na ukiamua kuwasamehe pia inawezekana, fa innaka antal azizul hakim, wewe Allah una nguvu ya kufanya utakalo bila ya kukwazwa. Hakuna anayeweza kukuzuia kufanya uliloamua kufanya. Kwa hiyo unaweza ukawasamehe na isiwe chochote, na unaweza ukawaadhibu na isiwe chochote, ni waja wako mwenyewe. In tuadhibhum fa innahum ibaduk, yani in tuadhibhum, ukiwaadhibu hawa waja wako, fa anta malikuhum, wewe ndiye mmiliki wao, umewamiliki, umewaumba mwenyewe, ni viumbe wako. Tusarrifu fihim kaifa shita, mwenye mamlaka mfalme hutumia ufalme wake apendavyo mwenyewe. Kitu kiko kwenye mamlaka yake. Mtu anachuma pesa kwa tabu sana, alafu akaenda akanunua bangi au unga akaharibu akili, ni maamuzi yake mwenyewe. Lakini yeye ni kiumbe aliyemuumba akamkataza kufanya mambo ya kujidhuru, kapewa kitu ghali, akili, ubongo, halafu anauharibu, atapata adabu ya kuharibu kitu ghali alichopewa, kwa sababu huyu ni mamluk, kiumbe kamilikiwa. Lakini aliyemiliki atalaumiwa na nani? Halaumiwi na mtu. Akiamua kumwadhibu atamwadhibu. Aliyemilikiwa ndo hana khiari, anaweza akafanyiwa chochote na aliyemmiliki. Kwa hiyo wewe ukiamua kuadhibu hawa wako kwenye mamlaka yako, ni viumbe wako mwenyewe, na kwenye ufalme wako unafanya unachokitaka. La itirada alaika, hakuna atakaye kuingilia kati utakaloliamua. Nimeamua miti hii niliyopanda ingawaje imestawi, napiga greda naifukia yote, nipande mingine. Shamba lako mwenyewe. Watalalamika watu wasema, ah, yule tena kafanya israfu. Lakini mwenyewe ushaamua, hakuna atakayefanya tofauti na maamuzi yako. Sasa Allah ndiye mmiliki wa mbingu na vilivyoko mbinguni, mmiliki wa ardhi na vilivyopo ardhini. Hawa ni viumbe wake, wamekosea, anayo haki ya kusema nimewasamehe. Hakuna atakayehoji kwa nini umemsamehe. Pia anaweza akasema nitawaadhibu, na hakuna atakayelaumu kwa nini umewaadhibu. Ni viumbe wake mwenyewe. Wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe Allah ni mwenye nguvu ya kufanya utakalo bila ya kuzuiliwa na yoyote, na ni mwenye kufanya mambo yako kwa hikma. Kwa hiyo tena angalia hikma yako mwenyewe. Lakini mimi kesi za hawa viumbe wako sihusiki, sijui, keshajitetea. Wa in taghfir lahum, yani wa in taghfir liman taba minhum, kama utawasamehe wale ambao walifanya kosa hilo alafu wakatubia, fa innaka antal ghalibu ala amrihi, wewe ni yule ambaye anapoamua jambo lake hushinda tu. Alhakimu, na wewe ndi mwenye hikma, fi sunaihi, kwenye anayoyafanya, yani unafanya mambo yako kwa hikma. Baada ya utetezi huo wa Nabii Isa, Allah atasema hivi, qala Allahu, Allah atasema hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, kesi za leo zinaendeshwa kama hivi. Anasema Allah, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, leo kesi zinaendeshwa kwa mfumo huu.
Na siku hii ya leo wale waliokuwa wa kweli, ukweli wao ndo utawanufaisha, watanufaika na ukweli wao watu wa kweli waliosema duniani la ilaha illa Allah, hapana mola wa kuabudiwa ila Allah, halafu wakanyooka kweli wakawa hawamwabudu ila Allah. Hawa ndo wa kweli, wamesema kweli na wakatenda kwa mujibu wa walichosema. Waliokuwa wa kweli, ukweli wao ndo utawanufaisha leo. Lakini wale matapeli waliodanganya, anasema la ilaha illa Allah, kumbe ana na waungu wengine wadogo wadogo tele. Halali nyumbani mpaka akafukize chumba asichoingia mtu zaidi yake. Haendi safari mpaka amuulize Mungu wake wa safari zake. Hafanyi biashara mpaka ana Mungu wa kumsaidia kwenye biashara. Allah anamtambua, lakini anao na wengine. Huku asema la ilaha illa Allah, lakini si kweli, haitendei haki yake la ilaha illa Allah. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale waliokuwa na imani nzuri halafu imani yao hawakuivalisha batili, yani ndio hiyo imani ya kumwamini Mungu mmoja na wakamwabudu Mungu mmoja kweli. Waliokuwa wa kweli, ukweli wao leo ndo utawanufaisha. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, siku hii ya leo ukweli wa watu wa kweli ndo utawanufaisha ukweli wao. Watu wa kweli watanufaishwa na ukweli wao leo. Yani hapa leo hakuna kupiga piga chenga hapa, vitu vyote vimenyoka, ushahidi umekamilika. Wala huambiwi kwanza kama mahabusu tunafanya upelelezi. Kesi za huko upelelezi ushakamilika tangu wewe upo duniani. Ukenda huko majalada yameshafungwa yako na kumbukumbu sahihi. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, ai maana yake yaumul qiyama, hiyo siku ya kiyama, yanfa'u sadiqina fi dunya, itawanufaisha wale waliokuwa wa kweli hapa duniani, sidquhum, ukweli wao. Ule ukweli wao waliokuwa nao duniani ndo utawanufaisha siku ya kiyama. Liannahu yaumul jazai, kwa sababu hii ndo siku ya malipo. Hapa wamefanya, kule wanakwenda kulipwa ujira wa kazi zao, amali zao. Hapa ndo washafanya. Sasa ukifanya mbovu mbaya unaenda kulipwa mbovu mbaya hivyo hivyo. Ukifanya vizuri kwenye good performance unakuta kazi zako nzuri zina thamani kubwa ya malipo. Hapa ni mahala pa kufanya. Huko unakokwenda baada ya kufumba jicho ndo unaenda kukuta kile ambacho ulikifanya hapa. Kwa hiyo unapofanya amali zako uzifanye ziwe za kiwango, ziwe nzuri. Hizo ni zako mwenyewe, na uko mbele utaenda kufurahi ukikuta amali zako zimetengenea nzuri za kiwango, na malipo unayolipwa yatakuridhisha. Ukikoroga utakwenda kuukuta huo mkorogo huko mbele ya safari, wewe mwenyewe ndo ulitayarisha. Lahum, pameandaliwa kwa ajili yao hao watu wa kweli, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, pepo zinazopita mito chini yake, khalidina fiha abada, wakishaingia peponi humo wanakaa milele, hamna kutoka. Si kama patapigwa hisabu, huyu kaishi miaka mingapi? Miaka 5 ya ibada. Miaka yake 5 kafanya nini na nini? Kafanya hichi na hichi, swala zake ndo hivyo hivyo, lakini zimemwezesha kuingia peponi. Hapapigwi mahesabu thamani ya kazi yako na thamani ya pepo ambayo ni ya maisha, ukaambiwa kwa mujibu wa mali zako utakaa peponi kwa miaka bilioni 3 tu. Ukitajiwa figa bilioni 3, manake inaisha. Hasa huo muda ukiisha unaenda wapi? Na huko kuna maisha ya milele, hakuna mwisho tena. Kwa hiyo hakuna vigezo kama hivyo. Vigezo ni kazi yako, hata kama ni chache, lakini kiwango chake ni kizuri, imekuwezesha kazi yako kukuingiza peponi. Ukiingia ndo umeingia milele. Waliofanya sana, waliofanya haijambo, waliofanya kidogo, madam imewawezesha amali yao kuingia peponi, wanaingia humo milele. Ila kuna daraja, kila mtu anakaa kwenye daraja yake stahili, lakini milele peponi. Lahum jannatun Wameandaliwa malipo ya pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ina mito ndani yake, khalidina fiha, wataishi humo peponi abadan, milele. Yani lahum jannatun tajri min tahti ghurafiha wa ashjariha al-anharu. Watu wema ambao walikuwa ni wakweli kwenye wanachokisema na wanachotenda duniani, wanalipwa pepo ambayo chini ya maghorofa yake na chini ya miti yake huko mashambani munapita mito. Makithina fiha, watakaa milele huko kwenye mazingira hayo. La yukhrajuna minha abadan, hawatatolewa kamwe, hakuna siku wataambiwa watoke. Jitahidi, jitume, ufanye vizuri. Unachokifanya leo ni chako mwenyewe. Sasa kama ni chako na unategemea huko unakokwenda kikufae, kitengeneze kiwe kizuri, imani yako iwe safi na amali zako uzifanye ziwe za kiwango kadiri unavyoweza, ziwe nzuri. Utakapokwenda kulipwa ufurahike na malipo utakayoyakuta, maana ukishaingia huko unakaa milele. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah atakuwa karidhishwa na walichokifanya. Radiyallahu, ameridhia Allah, anhum, zile kazi zao walizozifanya, walichofanya duniani Allah karidhika nacho. Mja wangu huyu kafanya vizuri, kafaulu. Waradu anhu, na baada ya kukagua kilichofanywa na mja wake, Allah anamlipa mpaka mlipwaji naye ataridhia, kwa nilichofanya na nilivyolipwa ni radhi. Maana Allah analipa na nyongeza anaweka. Kwa hiyo yeye karidhika kwa juhudi ya mja wake, kafanya vizuri, na huyo mja naye akilipwa atalipwa mpaka ataridhika, ataona kama nimependelewa, nimelipwa zaidi ya nilichostahiki kwa mujibu wa kazi yangu. Dhalika alfawzu alazim, kukuta malipo hayo, hayo ndiyo mafanikio makubwa wanayoyatafuta wanaofahamu lengo lao, wanaojua safari yao. Kila mtu siku zote huwa ana fight kuangalia lengo. Lengo, mimi najua duniani nakaa kwa muda, nikiondoka hapa kuna mambo yanahitajika. Kwa hiyo unajitayarisha kuyafanya yanayohitajika huko, lengo lako ufanikiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu anajua siri ya mafanikio, mafanikio makubwa hakuna kama kuondoka duniani ukawa umeridhiwa na ukenda huko unaenda mahala pema. Hayo ndo mafanikio wenye akili wanaoyatafuta. Waondoke hapa salama, hawana ugomvi na muumba wao, waende huko wameridhiwa, kazi zao zikipigwa thamani wafurahike na watakacholipwa. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Yani nalu ridwan Allahi, watu wema watapata radhi za Allah, lisidqihim, kwa sababu ya ukweli wao, walichokisema ndicho walichoishi nacho, wametenda. Waradu anillahi, na wao watakapolipwa wataridhia malipo yaliyotoka kwa Allah kulipwa wao, fima athabahum, kwa kile ambacho Allah atawalipa, wajazahum dhalika, atawalipa Allah malipo kama hivyo. Huwa dhafru wal fawzu alkabir, kukuta malipo mazuri kwa Allah. Haya ndo mavundo, ndo mafao na ndiyo kufuzu kulikokuwa kukubwa. Bijannati naim, kwamba unaambiwa wewe maisha yako ni pepo yenye neema. Huyu sawasawa na mtu anaishi motoni, hana chakula, hana kinywaji, isipokuwa vitu vibaya vibaya. Wewe unaishi maisha mazuri anayoishi binadamu anayejua thamani ya maisha. Fanya hapa vizuri ili ufanikiwe unakokwenda. Kama ndo huamini kuwa kuna mengine, wewe zembea tu, haribu haribu tu mambo yako. Utakia hapa duniani, ukishaondoka unafumba jicho unayaacha hapa, ya huko hutayarishi. Hii itakuwa ni hasara yako mwenyewe. Mafanikio makubwa ni mtu kujua thamani ya maisha yake ya dunia na vipi atanufaika na maisha haya kuchuma maisha ya milele anakokwenda. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa. Lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Allah kamiliki mote humo, kamiliki mbingu na yaliyoko mbinguni, kamiliki ardhi na yaliyopo ardhini. Wama fihinna, na yaliyomo baina ya mbingu na ardhi na kwenye ardhi zenyewe. Yani kamiliki mbingu zenyewe na vilivyoko mbinguni, kamiliki ardhi na vilivyopo ardhini na baina ya mbingu na ardhi, vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kila kitu Allah anaweza. Aljamiu milkahu, vyote vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini ni milki yake Allah. Wa tahta qahrihi, na viko chini ya nguvu zake, kavitenza nguvu. Yanayojiri humo yanajiri kwa matakwa yake na kwa amri yake, wa mashiatihi, matakwa yake. Wa huwa alqadiru ala kulli shay, na Allah anaweza kila kitu, kila analotaka kufanya anaweza. Rawa al-Imamu Muslim, amesimulia hadithi Imamu Muslim fi sahihihi, kwenye Sahihi Muslim amesema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallama, tala qaula Allahi azza wa jalla fi Ibrahim, alisoma kauli ya Allah ambayo ni aya iko kwenye suratu Ibrahim, akasema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Allah amenukuu maneno ya Nabii Ibrahim yako kwenye sura iliyopewa jina la Ibrahim, suratu Ibrahim, ni sura ya 14. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, Allah, haya masanamu yamewapotosha watu wengi. Watu wengi wanaabudia masanamu badala ya kumwabudu Mola wa kweli aliyeumba. Faman tabi'ani, basi ninakuomba Mola wangu atakayenifuata mimi katika ninayoyalingania, fa innahu minni, umjalie awe pamoja na mimi, awe ni mfuasi wangu. Wa man asani, atakayeniasi hakusikia ninacholingania, fa innaka ghafurur rahim, wewe Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Nabii Ibrahim kawaombea msamaha. Atakayenifuata huyu ndo mfuasi wangu, atakayeniasi akafanya tofauti na ninavyolingania, wewe mwenyewe ndo unaosamehe waja wako, kwa hiyo unaweza ukawasamehe na una rehema. Nabii Ibrahim kaomba hivyo. Mmefahamu eh? Wa kaula Isa, alafu mtume baada ya kusoma kauli ya Ibrahim akasoma na aya ambayo ina kauli ya Isa hii tuliyopitia hapa, in tuadhibhum, Allah kama utawaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim. Nabii Ibrahim kasema innaka antal ghafurur rahim. Nabii Isa kasema fa innaka antal azizul hakim. Wewe una nguvu ya kufanya utakalo bila ya kukwazwa na yoyote, lakini unafanya mambo yako kwa muktadha wa hikma zako, una hikma katika kufanya. Farafaa yadaihi waqala, Mtume baada ya kusoma kauli mbili hizi ya Ibrahim na ya Isa, akanyanyua mikono yake akamuomba Allah akasema, Allahumma ummati ummati wabaka, Mola wangu, umati wangu, umati wangu. Halafu akalia. Wenzake walomtangulia kauli zao ndo hizo, na yeye manyago ya umati wake anayaona, kaishi nayo, vituko vyao kapambana nao sana. Basi akalia kuwahurumia umati wake, kanyanyua mikono juu akasema maneno machache tu, Allahumma ummati ummati, ewe Mola umati wangu umati wangu. Wabaka, alafu akalia sana Mtume. Faqala Allahu ta'ala, Allah alipoona mja wake mtume wake kipenzi chake Muhammad analia, akasema huko kwenye mamlaka yake mbinguni, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, hebu nenda kwa Muhammad, naona analialia. Idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad. Wa rabbuka alam, na kutuma na Mola wako anayekutuma anajua kinachojiri kwa Muhammad, lakini nakutuma nenda kwa Muhammad. Fasalhu ma yubkika, ukifika kwa Muhammad muulize unalilia nini.
Lakini kashaambiwa Mola wako anajua kinachomliza Muhammad, lakini ninakutuma hebu kamuulize Muhammad analia sasa hivi. Nenda kamuulize Mola wako anakuuliza unalilia nini? Nini kinachokuliza? Faatahu Jibril alayhi salam, Jibril akaja fi saatihi, pale pale baada ya kutumwa. Fasaalahu, akamuuliza. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamjulisha bima qala wa huwa a'lam, akamjulisha kile alichosema. Faqala, akasema Allahu ya Jibril. Faqala Allahu, yani hivi Jibril katumwa kwa mtume amuulize analilia nini. Jibril akaja kwa mtume akamuuliza, na mtume akamwambia kinachomliza. Kwa hiyo Jibril akarudi kwa Mola wake kupeleka habari, kasema kinachomliza ni hiki. Faqala Allahu, Allah akasema ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad. Faqul lahu, ukifika mwambie ana inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, sisi tutakuridhisha kwenye umati wako, hatutokutendea baya. Unaona kama wengi wanapotea, lakini tutakuridhisha kwenye umati wako na hatutokutendea baya, hatutokuudhi. Nafahamu maneno machache hayo, lakini Allah katuwekea fursa nyingi, tukizitumia basi tunafaulu. Mojawapo kasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, wafikishie umati wako waja wangu, waambie mimi Mola wao nasema hivi, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kudhulumu nafsi zenu, mnafanya madhambi kupita kiasi, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe kila aina ya dhambi, dhambi zote Allah anasamehe, kuua, kushirikisha, kufanyaje, mradi sharti tubu mapema ndani ya wakati stahiki, halafu ujirekebishe, badala ya mabaya ufanye mema, umalizie vizuri. Hiyo ni fursa. Lakini mpaka mtu ikimpita hiyo akafa na mabaya yake, kajitakia mwenyewe. Kwa hiyo fursa ziko nyingi. Nyingine tuambiwa Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Ukisadifu huu siku mmoja ndani ya Ramadhani unaoitwa Lailatul Qadri, amali njema unazozifanya thamani yake inakuwa ni kubwa kama umefanya miaka 83, miezi 1000. Ni fursa. Sasa kama wewe usiku umelala tu, watu ndo siku hizi 10 ndo maana wanakaa itikafu misikitini, wakaswali, wakasoma Qur'ani sana, wakamuomba msamaha Allah angalau hizi siku 10, kwa sababu hujui exactly Lailatul Qadri iko lini, lakini tumeambiwa iko kwenye 10 la mwisho. Watu wanafanya juhudi kubwa kipindi hicho. Hata naye Mtume alikuwa anafanya hivyo, 10 la mwisho anafunga mkaja, anaongeza ibada. Sasa ni fursa, wewe huzitaki, basi fanya unavyotaka, starehe, enjoy, poteza dakika zako mpaka mauti yakufike. Lakini fursa za kuondoka wewe vizuri ziko nyingi tu. Ndio maana akamwambia usione watu wako wanaharibu haribu sana, wako hivi, ukaona umati wangu mie wote wataharibikiwa. Tutakuridhisha kwenye umati wako na hatutokufanyia mbaya. Imefahamika eh? Tamma biaunillahi taala tafsiru surati al-Maida. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Maida. Narudia tena mara moja hapa tuliposoma leo, alafu tutakuja kuendelea na sura inayofuata, Suratul An'am, insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idh qala Allahu, kumbusha atakaposema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryamu, a anta qulta linnasi, hivi ni wewe ndo ulowaambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe ndo uliyewaambia watu duniani, nifanyeni mimi na mama yangu ndio waungu wawili, tuabudieni sisi Badala ya Allah. Mwongozo huu ulitoka kwako wewe, ndo uliwaambia hivi? Qala subhanak, Isa atasema umetakasika Mola wangu, wewe si wa kudhaniwa vibaya, labda umefahamu sivyo. Aa, unajua kila kitu, wala hupitwi na jambo. Subhanaka, umetakasika Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqin, hainipasii mimi kusema maneno ambayo sikustahiki kusema. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama nimesema hayo bila shaka wewe utakuwa unajua nimeyasema wapi, lini, saa ngapi, nani nilimwambia. Kama nimeyasema wewe utakuwa unajua. Taalamu ma fi nafsi, wewe unanijua mie mja wako yaliyo kwenye nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, lakini mie kiumbe sina uwezo wa kuyajua ulionayo wewe, unayoyafikiri, uliyoyapanga, ya mwanzo ya mwisho siyajui, lakini wewe unanijua mimi vizuri. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe Mola wetu ndiye mjuzi wa mambo yaliyofichikana, mambo ya siri. Kwa hiyo siri nyuma ya jambo hili wewe unaijua zaidi, mie sielewi. Ma qultu lahum, mimi sijawaambia jambo watu, illa ma amartani bihi, isipokuwa niliwaambia lile uliloniamrisha niwaambie. Ulilonituma nimefikisha, na ulilonituma kubwa nililolisimamia kwao, ani abudullaha rabbi wa rabbakum, nilikuwa nawaambia enyi waja, muabudieni Allah bwana wangu na bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu. Maana yeye na hawa viumbe sawa sawa wana jukumu la kumwabudu Allah. Nimewaambia hivyo, ani abudullaha rabbi wa rabbakum, enyi watu muabudieni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa ni shahidi katika kulisimamia hilo muda wote ambao nimeishi nao. Hilo ndo nilokuwa nalisimamia. Falamma tawaffaitani, Mola wangu mimi uliponiondosha duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo ulikuwa unasimamia mambo yao viumbe wako. Mpaka mie naondoka, jambo hili halikuwepo, silijui. Lakini uliponiondosha wewe ndo ulikuwa unasimamia mambo ya viumbe wako, sijui huko tena nyumba yangu. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe Allah ni shahidi juu ya kila kitu, hakuna kinachokupita ukawa hukukijua. In tuadhibuhum, ikiwa utawaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako mwenyewe. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe Allah una nguvu na una hikma. Kauli ya Nabii Isa hiyo, na Nabii Ibrahimu umeisikia, na kauli ya Nabii Nuhu kasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyaran innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Kafika mahala Nabii Nuhu akaomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu Mola wangu, ninakuomba katika hii ardhi usimbakishe kafiri hata mmoja anayeduruduru mitaani, angamiza wote hao. Akatengeneza na sababu akasema, innaka intadharhum, hao makafiri ukiwaacha wakazaliana, yudhillu ibadak, hawa waja wako wachache ambao nimewapata na hawafiki 100 wakati huu, hawa niliowapata walioamini hao watashindwa kuvumilia, watawafuata hawa, watapotea na hawa. Kwa hiyo ondoa hawa wabaya, angalau tuneemeke na hawa, tupate tija kwa hawa wachache walio. Wala yalidu illa fajiran kafara. Kama tunategemea kizazi kitakachozaliwa na hawa wabaya, hawazai ila kila wanachokizaa kinakuwa ni kiovu kikafiri. Sasa hawa hawana tija, ondoa bora, wabakishe hawa wema. Hiyo dua ya Nabii Nuhu ambayo imekubaliwa. Umefahamiana? Kwa hiyo Nabii Isa yeye kasema, in tuadhibuhum, ukiwaadhibu waja wako hawa, fa innahum ibaduk, waja wako mwenyewe mwenyewe, waja wako hawa.
Una mamlaka juu yao. Wa in taghfir lahum, na ukiamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mwenye nguvu ambaye unafanya mambo yako kwa hikma. Kwa hiyo maamuzi ni yako mwenyewe. Qala Allahu, Allah atasema, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo wale wa kweli leo ndo utawafaa ukweli wao, utawanufaisha ukweli wao. Aliyekuja hapa vizuri leo ndo wanakuta manufaa ya uzuri wake. Lahum jannatun, hawa wameandaliwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inapita mito chini yake. Khalidina fiha abadan, wataishi huko peponi milele. Radiyallahu anhum, wanalipwa hivyo kwa sababu Allah ameridhishwa na amali zao walizozifanya. Waradu anhu, na wao watalipwa mpaka waridhike na watakachopata kutoka kwa Allah kama malipo ya amali zao. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa watu wema wanayoyatafuta, wanayoyakimbilia, wapate mafanikio ya maisha ya milele akhira. Lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Wama fihinna, na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi ni wa Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, na maswali yangu mawili. Swali la kwanza, ilitokea mwaka 1995 ukafungwa ndoa, na kipindi hicho mahari ilikuwa kidogo ni rahisi kupatikana. Tuseme mwanaume akatoa ng'ombe 10, na kipindi hicho ng'ombe mmoja anauzwa 95,000. Mwaka huu wakaachana, yaani mwanamke akajivua katika ndoa. Alipojivua inatakiwa arejeshe ile mahari. Je, atarudisha wale ng'ombe 10 waliopewa au atapiga 95 mara 10 au atarudisha ile pesa? Sababu kwa sasa ng'ombe wana bei ghali.
25,000 mara 10 si 250,000? Ndo ile ile.
Sasa
Lakini akiambiwa anunue 10 ng'ombe 10 kwa 25,000 huwapati sasa hivi. Hata huyo mmoja humpati ng'ombe mmoja kwa hivyo kwa 25.
huyu anataka ng'ombe sio pesa.
Anataka ng'ombe. Haya masala mara nyingi mimi huwa ninasema ni masala ya kisharia. Jeuri katika wanaume wengi zipo na watu duniani wanadhulumiana. Umenifahamu? Sasa mtu akijisikia hapa kuna tendency ya kudhulumiwa, mahala pa kwenda kudai haki yake ni mahakamani. Masala kama haya kuyaamua kienyeji yenyeji yanaleta mizozo na magomvi huwa hayaishi. Lakini dini yetu ina sharia na tunatakiwa tuwe na vyombo vya kuitafsiri hiyo sharia. Kwa hiyo kuna makadhi wanaenda kwenye ofisi ya kadhi, wanapeleka malalamiko yao huko, yataamuliwa. Kuna watu ambao hiyo ndo taaluma yao, wanaweza wakawaita mlalamikaji na mlalamikiwa wakawahoji, halafu mahakama ikatoa maamuzi yaliyokuwa ya sawa. Umenifahamu? Haya,
Swali la pili,
swali la pili. Naam,
imetokea mume na mke wakachumbiana, wakamaliza prosesi zote za mahari, lakini kipindi cha kufunga ndoa mmojawapo ikawa hayupo. Ina maana ndoa ikafunganishwa ya kuwa mmojawapo hayupo, lakini wameridhiana.
hayupo.
Je, hii ikoje kisheria?
Inakubalika kisheria. Watu wako Ulaya, huko Uingereza, anaagizia nioleeni, anaolewa. Sio anaolewa yeye, anaolewa mke, alafu anatumiwa mkewe kama bahasha tu, bwana mkeo huyo pokea.
Inakuwa kuoa kwa niaba mtu aliye mbali, sharia inakubali. Naam Sheikh.
Mimi mwalimu kidogo na swali
Haya, bismillah.
aya ya 117 katika maelezo, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, wakati uliponifisha wewe ndio ulikuwa msimamizi wa hawa watu. Lakini na kumbukumbu nyuma tulisoma aya ambayo ilisema mutawafika wa rafi'uka ilayya. Naona sikufahamu vizuri ama
Hamna mgongano hapo,
naam.
ni hiyo hiyo moja, kwa sababu kutawafu tunaambiwa hajafa bado Nabii Isa, lakini uhai wake uko pause. Sasa hapo alipoondoshwa hapa duniani kwenye umma wake, hayajui tena yanayojiri huku.
Ndio. Kwa hiyo hakufa, kaondoshwa kama
Naam, kaondoshwa kwa mwili na roho.
naam.
Allah anajua kama uhifadhi wapi, lakini kama akawa paused, ule umri wake siku zake haziendi.
Inshallah.
Akija anakuja na umri wake ule ule aliondokea, na anafanya kazi kuutumikia Uislamu
Inshallah.
inshallah. Jengine leo mmechomoka leo. Naam, au ndio yavunja jungu hayo. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana nilikuwa tuna kisa hichi cha ile meza.
Kisa cha meza. Naam.
Nilikuwa naomba japo kwa ufupi tujue yale matokeo yalikuwaje baada ya meza kushushwa au kama ilishushwa.
Hiyo tuiakhirishe. Sasa hivi hamna muda wa kuchanganua. Siku nyingine utakuja kunikumbusha inshallah kabla ya kuingia sura mpya. Naam.
Unajua wiki ijayo inshallah tutakiwepo Ramadhani
Ratiba ni kwamba kwa mwezi wa Ramadhani huwa siku zote tuko hapa. Ramadhani darsa zake ndio hii la asili tu. Kwa hiyo mwezi mzima tutakuwa hapa mpaka dasturi yetu mwezi 27 tunafunga kwa ajili ya kufanya matayarisho ya sikukuu. Mkiamua tufanye mwezi 20 pia sio mbaya, mkae itikafu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.